Promover TV, a home of testimonies.
Nikaanza kuumwa tumbo, nikafa. Niliota ndoto. Nilipoamka asubuhi nikaanzisha ugomvi. Sasa nilikuwa nikiota kitu kisichoeleweka tu naanzisha ugomvi. Nikaanza kuanzisha ugomvi, nikamwambia nimeota dada yako anakuja amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name, Eric Mosiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Akasema mbona nani, alikuwa anaitwa Zaina yule binti. Mbona mimi siongee na hao watu nyumbani hawaongei, hawezi kuja wala baba hawezi kumruhusu. Hivi mimi nimegombana na baba amruhusu Zaina aje kwangu? Sio rahisi. Hawezi kuja. Nikamwambia hata yani nimeota na unajua ndoto zangu huwa ni za kweli. Akasema haiwezi kutokea, na hata kama ikitokea Zaina ananipenda sana. Unajua mimi na mama na ndugu zangu niliozaliwa nao kwa mama huyu mmoja tuko upande mmoja, na wengine ndio walikuwa hapo dukani. Ambao hawatupendi ni wale wa mama mwingine, ndio wale wanaweza kushirikiana na wachawi, lakini huyu sio rahisi. Nikatulia. Ikapita wiki mbili tena, hakuna simu, hakuna message, hakuna chochote kilichokuwa kinatokea. Nikaamini kweli Idi alinitibu, nikaamini kweli tumefanikiwa kuwadhibiti wabaya wetu. Baada ya hizo wiki mbili kupita, Zaina alipiga simu, akampigia kaka yake, akamwambia nataka kuja Dar es Salaam kununua mzigo wa dukani. Alikuwa na duka la nguo, mara nyingi alikuwa anachukulia nguo Tanga mjini. Akasema sasa hivi nimepata mtaji mkubwa, nataka kuja Dar es Salaam, kuja kununulia Dar es Salaam kaka, na kwa sababu Dar es Salaam sijawahi kufika na sipajui, naomba mje mnipokee wifi. Akaambia wifi yako anaumwa, hawezi kuja kukupokea. Unaona? Akasema basi utakuja kunichukua wewe na gari, nitafikia hapo kwako na nina mtoto mgongoni. Haya, sawa. Akaniambia mimi. Nikamwambia lakini hawezi kuwa anakuja huyu kama vile nilivyoota mimi, sio hajatumwa na babako kweli? Yaani kabisa Roho Mtakatifu ananiambia, ambaye sikuwa najua kama ni Roho Mtakatifu. Naambia mbona hiki kitu ni kama vile vile tulivyoota. Na wewe ukasema hapana. Na kinachotokea ni chochote, na simu amekupigia na anakuja kweli, alikuwa hajawahi kuja Dar es Salaam. Mimi nahisi kama atakuwa ametumwa na baba. Akasema hawezi. Nikasema hajatumwa na wale wazee waliokaa kwenye kikao kule walisema watatufanyia kitu kibaya. Akasema hawawezi, wale ni wadogo sana. Nikakwambia kwamba kama kunatakiwa kitu chochote cha kufanya, baba yangu lazima aende akaombe ruhusa kwa mfalme. Na sio yeye anifanyie, lazima mfalme ndo afanye yeye kwangu mimi, lakini sio wao, hawawezi. Mfalme gani? Anasema wewe elewa tu hivyo. Sikutaka hata kudodosa kwamba mfalme wa majini ama mfalme wa wachawi, nilichosikia ni mfalme na niliamini, nikatulia. Nikamwambia basi sawa, muite. Sasa sijui ni ujinga, sijui ndio kufungwa.
Na nafikiri itakuwa hivyo, maana sio swala la kusema sijui hapo, ni hivyo. Yule dada akafika, akaenda kupokelewa stendi na nani na kaka yake, akamleta nyumbani akiwa na mtoto wake wa mgongoni. Akasema wifi, kesho anipeleke Kariakoo Kitumbini nikanunue nguo, kanga na nini. Wakati walikuwa wanapenda sana, watu wanavaa sana kanga. Nikanunue hizo. Nikamwambia siwezi kwenda kwa sababu naumwa. Ndo akaambia yuko bed rest anakuja pale ndani. Kwa hiyo yeye alipofika pale alibeba embe kama nilivyoota. Na sasa kwa sababu Bwana ameshanithibitishia kwamba hiyo haiwezekani na hao watu hawawezi kuniloga kwa namna yoyote, kwa sababu mimi ni mkubwa kwao. Nilikula zile embe. Nilikula siku ile ya kwanza alipokuja nazo. Siku ya pili nikampigia simu mamangu mdogo ambaye nilisema nilibaki naye huyo huyo. Nikamwambia njoo mchukue wifi yangu mpeleke Kitumbini kwa sababu mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo akatoka na mume wangu na gari, akawapeleka mpaka Kitumbini, akawasubiri waingie madukani wanunue mzigo ili awabebe tena warudishe. Wakiwa hapo kule, yule wifi yangu akwenda na mtoto mdogo. Sasa tulisema hawezi kuzunguka na mtoto mdogo na jua kali. Na wakati huo huo pale ndani tayari nimewekewa msichana wa kazi kwa ajili ya nini? Ya kunilea kwa sababu ya ile mimba. Kwa tulikuwa tuna msichana, kwa hiyo mtoto alikuwa na uwezo wa kukaa na msichana. Na yule mtoto wangu Aileen, mtoto wa dadangu alikuwepo, lakini alikuwa anasoma, anaenda shule. Ikafika kama saa 4 hivi, wakaniwekea chai nikanywa. Saa 6, saa 7 nikawa nimekaa na kula zile embe tena. Nilipomaliza kula zile embe nikatoka naenda kulala. Najivuta taratibu naingia chumbani kulala. Ile nafika kitandani, nikasema ngoja kwanza niingie chooni nijisaidie haja ndogo kabla sijapanda kitandani ili nisipate tena shida ya kushuka. Kwa hiyo nikaingia chooni, ile nainama tu nijisaidie chooni, nikasikia maumivu makali nyuma ya kiuno na mgongo. Nikataka niinuke, nikashindwa. Nikataka niendelee kuinama, nikashindwa. Nikae basi chini, nashindwa. Maumivu ni makali ambayo yalinifanya nilibaki pale nilipokuwa. Siwezi kushuka, siwezi kukaa, siwezi kulala, siwezi kuinuka, siwezi kufanya chochote. Nikaanza kulia chooni. Msichana wa kazi akaja, na bahati nzuri mtoto wangu naye akawa amekuja kutoka shule, wakanishika mkono nikiwa uchi. Sasa sijali chochote kwamba ni watoto, kuniweka kitandani. Hali ni mbaya, inazidi. Chukua simu tukampigia bwana, bwana hapokei simu. Nikampigia dada yake, dada yake ndo akapokea. Nikamwambia mwambie kakako popote alipo aje anichukue nipeleke hospitali, nimezidiwa. Unaona, akasema sasa sisi ndo tulikuwa tumeingia madukani huku na yeye ndo tumemwacha huko hivi na hivi. Nikamwambia mwambie aache kila anachokifanya aje kwanza anichukue. Akampigia akampata, akapokea, akamwambia, akafikiri labda amemwambia tuko tayari. Akamwambia naomba uende ukamchukue wifi anaumwa. Akamwambia lakini siwezi kwenda bila kuchukua mizigo yenu. Akamwambia haya, akaenda kuchukua. Sasa cha kushangaza, tunatoka pale hawajamwambia mama yangu mdogo kwamba mimi nimezidiwa. Mama yangu mdogo akai na mimi. Mama yangu mdogo alivyoona kwamba ameshawanunulisha mizigo, ameshamnunulia, akawa na yeye anaondoka zake kwake Manzese anaikoishi. Kwa hiyo hawakumwambia kwamba nimepiga simu hivi na hivi, hawajamwambia. Akaondoka. Unaona? Basi wale wakaondoka, mtu na dada yake, wakaja mpaka nyumbani. Kuja nyumbani wananikuta nimezidiwa. Tumbo linaanza kuvimba. Linavimba. Linavimba. Siwezi kulala ubavu, siwezi kulala kushoto, kulia. Nalala chali tu, na huku miguu nikiwa nimeikunja, siwezi kuinyoosha. Maumivu ni makali na tumbo linavimba. Kaja akanibeba. Na sasa hapa kuna kitu nimeruka kidogo.
Kabla ya hili tukio, kuna ndoto niliota. Nikaota mimi nimekufa na nimewekwa kwenye chumba, lakini kinaonekana kama mabo za zamani, kama za vidotidoti zile. Nimewekwa pale, lakini chini kwenye kona. Alafu pale kwenye kona pamefunikwa, pamefungwa kama pazia la kikona kona hivi, lakini lina kitambaa chekundu na cheusi. Kwa hiyo mimi ndo niko kwa ile ndani ya ile pazia. Na hapo namuona baba mkwe yupo mahali kama seli, kama polisi, kituo cha polisi cha seli. Amekaa hivi, anachungulia kwenye vile vidirisha vidogo kama vya polisi, anachungulia huku ndani niliko mimi. Mimi nikaa nasema, mbona huyu mzee mmemfungia? Nasikia sauti inasema kwamba tumemfungia kwa sababu huyu alikuwa hataki kufanya hivi ulivyokuwa unafanya wewe. Ni kama alikuwa amepewa adhabu. Sasa naye akawa anakazana, anapandisha. Alikuwa anapendaga akiwa nyumbani anavaa suruali na hizi vesti za wanazovaa wanaume za ndani tu, lakini anaichomekea amefunga na mkanda. Namuona anasema, huyu ndo amesababisha nimefika mpaka nimewekwa huku. Unaona? Kwa hiyo akawa anachungulia kama nimeweka. Alivyoona nimeshawekwa pale kwenye kona, ndo wakamfungulia yeye, akawa ametoka kwenye ile seli. Niliota hiyo ndoto. Na nakumbuka nilipoamka nilimsemeshana na mume kama kawaida yangu, nikishaota ndoto ile naanza kupiga, naambia na leo mniue hivi na hivi na hivi. Ilipita hiyo nikasahau kidogo. Nilisahau kabisa. Nilisahau kabisa kama niliota ndoto ya hivi. Kwa mpaka linafika hii swala la kuota ndoto za embe za wifi na kula na hivi na hivi, na mpaka nafika kwenye stage hii sasa ya kuumwa, nilikuwa sikumbuki ile ndoto kama niliiota. Daktari aliyetupokea na manesi pale emergency, kwa kuona hali yangu, wakaniingiza moja kwa moja kwenye chumba cha daktari. Wakasema kwamba kwa ninavyomwangalia huyu amepata ectopic pregnancy. Wataalamu mnafahamu mimba imetunga nje ya kizazi. Kwa hiyo nje ya mfuko imepasuka sasa. Ndio anavyodai imepasuka. Kwa hiyo nilikuwa na bleed ndani ya tumbo, na ndio maana tumbo likazidi. Kwa sababu sasa watoto walikuwa wanakuwa haiwezi tena kuhimili mle kwenye mirija, kwa hiyo walipasuka.
Mlijuaje kwamba ni mapacha?
Tulipima.
Okay.
Tulipima hospitali, daktari alisema tushaenda kupima, na ndio akasema sasa nikae bed rest. Kwa sababu ilionekana mimba ya mapacha kuna wale wanaotunga pamoja na kuna nyingine natunga huku na huku. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana mirija yote miwili imetunga.
Sasa wakati ambao umejua mara ya kwanza, huyo daktari akuona kwamba iko nje ya mfuko wa uzazi?
Hakuona. Kwa kawaida mimba inapotungwa changa, mayai yanaanza kwanza kutungiwa kwenye mrija.
Kwa ile wakati wa mwanzo.
Mwanzo huku yai likitolewa kwa kizazi cha mwanamke kinakuwa kama na umbile la, naweza kusema kama nguo ya ndani vile ilivyo. Kina muundo huo. Kwa hiyo huu mrija wa huku na huu mrija wa huku, mwanamke anapokuwa kwenye siku zake za kubeba mimba, lile yai linatoka linakotoka linaenda kuingia, kuna kitu kama mkono, zile ova linapokea zile ova, linapokea lile yai, alafu linalifinya hapa. Kwa hiyo likifinya hapo ndio ina maana mwanamke hapati siku. Kwa sababu ile yai likitembea likienda likipasuka ndio anakuwa amepata siku zake. Lakini likikutana na mbegu ya kiume likifinya, ina maana sasa linaanza kutunga. Litatunga pale kwa hatua za awali. Alafu baadaye litaanza kusogea kuja kwenye mfuko wa uzazi ambako ndio sasa ndio mtoto anakaa. Sasa kuna mapacha wanaotunga kwa staili hiyo, ina maana wakija wote wanakutana hapa katikati, wanafanya nini? Kila mtu anakuwa na mfuko wake hao. Ndio anakuaga unaona wale hawafanani sana. Alafu kuna wale ambao mbegu yai moja limedaka mbegu mbili, nafikiri kitu kama hicho, wanakaa mfuko huu mmoja. Kwa hiyo daktari aliona hivyo. Kwa hiyo hatukuona kama kuna tatizo. Nimeelezea hivi kidogo, niliwahi kusoma mambo ya first aid. Ya, kwa hiyo na utaalamu kidogo wa tiba tiba. Sasa wakasema kwamba kwa stage hii na kwa mimba za aina hii, hizi ectopic pregnancy, na huyu ameshachelewa. Yaani hapa hatuwezi kufanya chochote kwa sababu suluhisho lake lilikuwa ni operation. Na huyu ameshapoteza damu nyingi, ameshapoteza maji kwa sababu nilishakuwa wanjano kabisa. Na sasa nilikuwa na sweat, natoka jasho kali. Daktari akasema cha msingi mvueni nguo zote. Na hapo nilikuwa kabisa mwanamke wa mjini, nilikuwa navaaga vikuku miguuni humu. Hata niumwe, hata nifanye nini, hata nipe hivyo sivivuage.
Sababu nilikuwa nahisi ili nivae nipendeze lazima niwe na vikuku. Mimi nilikuwa nimetoga hapa na nimetoga hapa na masikio haya yote navaa heleni. Kwa nilikuwa napenda kuvaa vito sana. Wakaambia wavue zote. Nilikuwa nimevaa hizo pete za ndoa tulizofunga na jini sasa. Daktari akawaambia vua. Na hapo sasa mamangu naye akawa ameshapigiwa, yule mamangu mdogo akawa ametoka Manzese naye amekuja, tumekutana Amana na watu wengine. Ya. Basi daktari akasema huyu tumeshachelewa. Mimi ni daktari, siwezi kufanya chochote. Yaani hapa amebakiza nusu saa, kwa nilivyompima amebakiza nusu saa tu za kuishi. Kwa hiyo nusu saa kuanza kupima grupu ya damu, sijui kuweka, kutafuta maji, kutafuta nini, tumfanyie, tumpeleke theta, apimwe pressure, sijui afanye nini, na pressure yake pia imeshaonekana inashuka. Hatuwezi kufanya operation. Ili tungoje pressure ipande, sijui sukari, sijui ifanye nini, haiwezekani. Huyu ni wakufa tu. Kwa hiyo mvueni vitu vyote hivyo. Wakanivua. Nasikia hayo maneno yote nasikia. Ila sasa nilikuwa naenda kama nakata moto, yani nazimia nazinduka. Nasikia. Mdogo wangu naye alikuja, huyo wa mwisho ambaye nilikuwa nakaa naye, na walikuwa wameshaanza kupeana taarifa watu. Nilipotoka kule nyumbani wakawa wamepeana taarifa. Ila wakati natoka nyumbani, yule mtoto dadangu nilikuwa nakaa naye, yeye alikuwa anaendaenda kanisa kwa sababu mamake si mchungaji. Kwa kaliponiona tu pale nabebwa, kalianza kuomba, kalikemea. Kakasema kwa jina la Yesu nakataa roho ya mauti, kwa jina la Yesu. Mimi naona kama ni upuuzi. Kwa hiyo akapigiwa dada yangu huyu mchungaji na watu wengine. Mimi nikiwa nimevuliwa shwa nguo zote, nikatolewa kwenye ile wheelchair, kwenye kile kitanda, ile machela wanaopokelea wagonjwa, nikalazwa kwenye kitanda cha chuma ambacho huwa kinabebewa maiti. Bati kabisa, halina shuka, halina godoro, halina kitu chochote. Nikalazwa pale. Wakasema hatuna cha kufanya. Wakamwambia mume wangu, kama una ndugu pigia tu simu. Tena wala usiwaambie kwamba mtu anaumwa, waambie tu kwamba amekufa, kwa sababu mpaka watakapotoka majumbani kwao kuja mpaka hapa, huyu mtu atakuwa kashakufa. Maneno haya anayasema daktari. Ndo sasa ninaunganisha doti kulingana na shuhuda nilizozisikia kwa watu watoa shuhuda waliopita kupitia chaneli ya Promover, kwamba kuna maajenti wao madaktari, kwamba kuzimu ina maajenti kila mahali. Kwa sababu ilikuwa yule daktari athibitishe na akawa na uhakika vile ni mwanamke
Alikuwa daktari wa kike.
wa kike. Na zaidi sana ndugu zangu wanafuata maelekezo yake, na anamwambia mume wangu, ita tu ndugu zako waambie huyu mtu amekufa. Na mume wangu akafuata maelekezo, akapiga simu akasema amekufa. Kwa hiyo hata ndugu ambao nilikuwa sijawaona mimi toka mamangu alipofariki mwaka 97, mamangu mzazi, walikuja siku ya hospitali na wakiwa wamevaa kanga mbili kama watu wanaoenda wapi? Msibani. Walikuja wengi. Mimi nikachukuliwa kwa sababu issue ilikuwa ni mimba na sijafa kwa muda huo ambao walikuwa wamesema, wanasema ili wanisubiri nife kabisa, sasa kama ndo nikupelekwa mochwari nipelekwe. Wakanipeleka kwenye wodi ya wazazi. Kulikuwa na wodi ya wazazi karibu na mochwari ya zamani, sijajua kama saizi mochwari, nafikiri pia itakuwa imehamishwa pale. Kwa hiyo nafikiri lengo la kuniweka pale ilikuwa ni karibu tu na mochwari pale, nikikata wananihamishia tu kule, basi mambo yanaenda. Wakaniacha pale. Sasa nikaona ni vile vile ambavyo nilishaota kwenye ndoto. Nikawekwa pale na nikazungushiwa mapazia ya kijani. Nikawa na ngoja ya kufa. Na simenti ni ile ile kama hiyo nilikuwa nimeona kwenye ndoto, japokuwa mapazia hayakuwa mekundu, kitambaa chekundu na cheusi, na haikuwa nimelazwa chini kama nilivyojiona, lakini inaonekana mazingira katika ulimwengu wa roho hicho kitu kilikuwa kimeshafanya nini? Kimeshafanyika. Kwa hiyo nikiwa pale na ngoja kufa, nilianza kusikia uchungu wa kifo, maumivu ya kufa. Kumbe mtu anapotaka kufa huwa anaumia. Nikaanza kujihurumia, nikaanza kujuta, nikaanza kuona muda nilioupoteza duniani kwa kununua vitu, magari, dhahabu, nyumba, furniture za ndani. Nilikuwa na nyumba nzuri sana na furniture nzuri za kisasa, Na nilikuwa nikitumia furniture labda mwaka mwaka nusu nabadilisha nanunua nyingine kwa mamilioni ya fedha. Sasa nikaanza kujiuliza, ina maana kama nakufa gari yangu hii imenileta ndo basi tena. Wakati huo ilikuwa Corona Premio ndo zinaingia toleo jipya. Nikasema ina maana kaka Corona Premio kangu si ndio basi tena. Ina maana naanza kufikiria nguo, high heels nilizozijaza nyumbani, vitu vya thamani, viwanja, sijui nini, japo nilikuwa bado sijajenga. Sasa naanza kuwaza, ina maana nitaviacha, ina maana sitaviona tena. Mdogo wangu anayenifuata wa mwisho alisikia wakati daktari anasema, akaanza kulia. Maana yeye alisemeka kwenye chumba cha daktari kule. Na ndugu zangu wote walikuwa wamejaa kwenye hicho chumba cha daktari. Na waliambiwa wote walikuwa wanayasikia. Sio swala ambalo labda nilikuwa nasikia peke yangu. Wakaanza kuwa wanalia, walikuwa wanalia wote, wakatoka nje pale kwenye jani, kwenye majani wanalia. Msiba. Sasa nikiwa nawaza kwamba ina maana nimeshindikana ndo nakufa. Kwa hivi vitu nani atatumia? Nikaanza kuwaza kwamba nimetoka hapa, nimekuja, nimeingia hapa, ndo sitarudi, sitaona hata barabara hiyo ya kurudi Tabata, sitaiona tena. Sitaona nyumba, sitaona watu. Nikaanza kufikiri kitu kimoja kimoja. Nikaanza kuwa nalia, nasikia uchungu. Nikaanza kufikiria kwamba ninakufa, lakini mbona mimi ni mwenye dhambi? Hapa hapo roho inaniambia mimi ni mwenye dhambi, nimefanya maovu mengi, sasa nikifa itakuwaje? Wakati natafakari, nina maumivu makali ndugu, nina maumivu makali sana, ninatoka jasho kama maji. Sasa jasho lile changanya na hapo waliponilaza kwenye bati, tena wamenilaza chali, tumbo liko juu, tumbo linazidi kuongezeka ukubwa, damu inavuja ndani, lile jasho linaniwasha huko mgongoni, linaniumiza na lenyewe linanichoma na lile bati kama bati. Dunia ina mateso sana, kama una Yesu kuna mateso mengi. Nilipata shida, sitaki kukumbuka hiyo hali. Na pia nikaja kufikiri ni mara ngapi wapendwa wetu wanaokufa kwa mateso hospitalini wakiwa peke yao. Kama mimi nilifanyiwa vile, kama wangejua siku moja nitakuja kusimulia, pengine wasingenifanya vile. Ila kwa sababu walikuwa na uhakika nitakufa, nisingeweza kurudi na kutoa ushuhuda huu. Walinitreat vibaya sana. Nikakaa pale nikiwa niko na tafakari ya yote, nalia na maumivu pia. Mwingine analia, nesi, mtoto anatoka kwenye wodi ya watoto. Nesi yuko busy na mambo yake, wala hana habari,
Alikuwa hajali mtu yoyote.
hajali mtu yoyote. Nimeona kwa macho mtoto anazaliwa amedondokea chini, niliona hiyo siku. Kwa sababu yale mapazia, si unajua hata wakiziba kunakuwa kuna vimpenyo mpenyo. Sasa kuna mahali waliniweka hivi kati kati, naona kuna vitanda viwili viko mbele yangu vya wamama. Mmoja alizaa mtoto njiti peke yake, mtoto ametoka amejiviringa utumbo. Mwingine mtoto alidondoka kwa sababu alikuwa anasikia hivi anataka kushuka. Wakati anashuka mtoto akadondoka kufa pale. Naona nikaumia sana. Watu wanapata shida hospitali kwa sababu wakati mwingine hatuhudumiwi na binadamu wa kawaida, tunahudumiwa na maajenti wa kuzimu ambao wako kwenye misheni maalum ya kuchukua mimba za watu, watoto wa watu na maisha ya watu. Unaweza ukahisi ni nesi yule yule, lakini kumbe sio yule unayemuona pale, kumbe ni roho iliyojivika umbo la yule nesi. Na niliona nesi yule alitoka, alienda akamfokea yule mama, akamwambia mzeme wewe, akampiga na kofi. Fikiria mtu ambaye amedondosha mtoto amekufa na maumivu. Akampiga kofi, akamrudisha kitandani, akamchukua mtoto, akaanza kumpima pima pale, wakamkata kitovu nini na nini, wakamwacha mama, akabeba mtoto akaondoka naye. Wakaenda wakampima siku kwenye nini, wakamrudisha pale, lakini akawa mtoto amekufa. Basi nikiwa nimekaa pale, nikasikia mtu anahubiri pale, makanisa kama mawili ama matatu pale. Kuna TAG, kuna la Wasabato na kuna Anglikana kama sikosei. Yako pale kwenye yale magorofa pale, magorofa ya NHC.
Yako hapo makanisa mpaka leo yapo. Sasa sijui kanisa lipi kati ya hayo yalikuwa anafanya mkutano. Nikasikia watu wanashangilia. Amen.
Mwaka gani huo?
Hii itakuwa kama 2000 na hapa tumefika 2012. 2012. Ya, ni 2000 na kati ya 2012 na 11 hapo, hiyo miwili tu. Kwa hiyo nikasikia amen, haleluya, mhubiri amesimama pale. Sikusikia wakati wanaimba labda walifanya nilichoanza tu kusikia ni haleluya, amen. Watu wanaitikia amen kwa shangwe. Mhubiri amepanda, alikuwa ni mwanaume, akawa anasema pale maneno, wanavyokuwa wanaongea wanachagiza chagiza pale amina, wanashangilia shangilia Bwana Yesu. Mimi nikaanza kusikia uchungu. Nikaanza kuwaonea wivu wale watu. Nikasema angalia watu wanasema amen. Hawa watu ina maana wameokoka, wanampenda Yesu, na hata wakifa saizi wao wataenda mbinguni. Mimi naenda wapi? Nikaanza kuona wivu. Nikaanza kujisikia vibaya, nikatamani niwe mimi ndio wale, lakini wakati wangu umeshaisha, siku zangu zimeshaisha, kwa sababu ikiwa daktari amesema, ina maana hamna mtu anaweza kumpinga. Ndio maana walinichukua kwa sababu walikuwa wanajua, wakaniweka wakasema daktari ameshasema na amesaini. Lakini katikati ya mahubiri ya huyo mhubiri akatamka fungu la Biblia kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 15. Nalo linasema hivi: niite wakati wa mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Nilikuwa sijawahi kusikia hilo fungu sehemu nyingine yoyote. Japo niliwahi kusali kwa hilo kanisa la Daniel Kulola siku moja, siku moja tu niliwahi kuingia hilo kanisa. Nilikuwa nikiwaona walokole wakiimba wakisali, dada yangu aliokoka, lakini sikuwahi kusikia. Niliposikia hilo fungu mara moja likashika kwenye akili yangu. Nikasema, kumbe Mungu ukiitwa wakati wa mateso unamuokoa mtu na unamponya. Nikamwambia Mungu, mimi nakuita saa hizi, niko kwenye mateso, naomba uniponye na mimi nitakutumikia. Alafu nikamwambia Mungu, ikiwa kifo hiki ni mpango wako wewe, basi naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Naomba unisamehe, hata nikifa nije mbinguni. Lakini ikiwa kifo hiki si mpango wako wewe, bali mpango wa hao watu wanataka kunichukua msukule, e Mungu, naomba uniokoe. Nikitoka hapa nitakutumikia, wala sitakuacha. Nikamaliza, nikakusanya mikono yangu hii. Mikono yangu ilikuwa tu ina nguvu vizuri, japokuwa nilikuwa siwezi kujitikisa wala kugeuka. Nikachukua shuka, nikalivuta, nikajifunika mpaka usoni. Alafu nikachukua mikono yangu nikailaza hapa kifuani yote miwili, nikawa na mimi nangoja kufa. Wala sikujua kama kwa jinsi nilivyokuwa mdhambi ninaweza nikaomba Mungu akasikia. Wala sikujua kama maombi yale mafupi Mungu ameweza kuyasikia. Nikakaa pale, ikapita nusu saa, lisali moja, masaa mawili, lisaa la tatu, niko tu. Wakaja wakanitoa pale, wakanihamishia theater. Sijui walionaje, sijui nini kiliwakuta. Wakanihamishia theater. Lakini hakuja daktari, alikuja manesi, watu wa theater wale, wakanihamishia pale. Alafu wakaniacha. Nawaambia, naomba niwekeni hata godoro hapa chini, au nilazeni chini ya simenti, ili bati linaniumiza. Mwanaume alionekana na huruma, walikuwa wawili, mwanamke na mwanaume. Akataka kama anirudie hivi. Mwanamke akasema huyo achana naye, anakufa tu sasa hivi. Nataka nikwambie watu huwa wananyanyasika jamani. Watu huwa wanaabuziwa, wananyanyasika, wanaambiwa maneno mabaya. Kumbe inawezekana kabisa mgonjwa hata kama alikuwa na afya anaweza kuwa ananyanyaswa, anateswa, anaabuziwa na anaambiwa maneno yanayomkatisha tamaa, anaweza hata akafa kwa kihoro kama akikutana na madaktari ama na manesi ambao ni mawakala wa shetani. Hilo nimejifunza hapo. Walinifanyia mimi pia. Basi wakatoka wakaniacha tena pale. Sasa hali ikawa imezidi kuwa mbaya. Nikawa nazimia kabisa. Alafu nakuwa nimepotea hata sielewi nini kinaendelea. Alafu nazinduka tena. Nilipozinduka mara ya mwisho nikasikia mama yangu amekuja pale theater. Anapiga kelele. Sasa anawaambia kama amekufa tuambieni. Kama mzima tuambie, kama amekufa nipeni nione maiti yake. Na sijui ilikuwaje, lakini baada ya kuwa nimeokoka ndo nikajua kwamba ni Yesu mwenyewe alitenda kazi sasa. Daktari yule yule akaletwa pale akaja. Wakati mamangu anaanza kuwakasirikia na kuwasemea maneno mabaya, ikaanza kuwaingia hofu. Eti wakatoka huko, daktari akachukua drip akaniwekea, kitu ambacho pengine alitakiwa akifanye kabla. Halafu akanichoma sindano. Halafu akasema inabidi nimwandikie rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili. Akaenda akaandika rufaa, akarudi. Akasema lakini anatakiwa achukuliwe na ambulance na hatuna mafuta kwenye ambulance. Basi mume wangu akasema tuna gari, tunaweza, mama yangu alisema huyu mtu ana gari yake, tunaweza tukatumia gari yake. Kumbe akasema kwa hali yake ilivyo mbaya hawezi kupanda kwenye gari yoyote zaidi ya ambulance, maana yake anatakiwa awe amelala hivyo amenyosha miguu. Kwa hiyo mume wangu akatoa shilingi 50,000 akawapa wawe kwenye hela zangu hizo zinaendelea kunipeleka peleka huku na kule.
Ni hela zako
Akatoa 50,000 ili wanunue mafuta kwenye ambulance. Nataka nikwambie ile ambulance haikuwa, maana ilikuwa imepaki hapo hapo mbele ya nani? Mbele ya theater. Na tunavyoongea hivi milango iko wazi, maana kulikuwa na ekaeka, yani kulikuwa na ugomvi mkubwa kati sasa ya familia yangu na madaktari na manesi. Na mimi nimelazwa kwenye kile kitanda, maana sikuingizwa kule ndani kabisa. Ile ambulance pale pale ilipata mafuta bila kwenda sheli baada ya daktari kupokea. Nilimuona mwenyewe daktari alipokea 50,000 na akaiweka kwenye koti lake, mfuko wa koti. Wakanipakia kwenye ambulance, mimi na mamangu tukapakia nyuma, mume wangu na ndugu zangu wengine wakatangulia Muhimbili. Wakanipakia kwenye ambulance, nesi na dereva wamekaa mbele, tukatoka. Wakati tunatoka pale, wale manesi waliokuwa zamu ambao walikuwa wametupokea pale mapokezi wakasema, mbona mnachezea mafuta? Huyu mtu daktari alishasema kwamba atakufa, hamalizi hata nusu saa. Nyinyi sasa mnachukua tena hii ambulance tena, ambapo haya mafuta yangesaidia kupeleka wagonjwa wengine, mnampeleka huyu. Kwa nini? Huyu ameshakufa, mngemwacha tu lifiel zake. Yaani wana lugha chafu sana hawa watu. Sisi tunasikia mamangu akawakasirikia, akawasemea maneno machafu pale. Tukatoka getini, wale walinzi wakafungua mageti. Tukaenda. Huku mbele kulikuwa kuna geti, kule nyuma kulikuwa kuna ukuta, ila hapa palikuwa pana geti la sengenge la wavu. Akafungua tukatoka. Tulipotoka, tulipofika faya, nesi akasema nimesahau faili lake la rufaa, hawawezi kutupokea bila rufaa. Anamwambia na mama pale, nataka uone vile ambavyo shetani alinikusudia ni lazima nife kwa hali yoyote. Yaani ile siku nilikuwa namalizana nao, sio niende Muhimbili, nimalizane nao wapi? Nimeshaona hiyo wakati. Kwa hiyo hiyo ambulance ikarudi, haikurudia tena njia ya huko. Ikarudia njia ya Magomeni pale. Ikachukua nini? Kuchukua faili. Tulipofika pale getini tena, tuliporudi, kwa sababu wameona ni dakika hiyo hiyo na unajua ambulance inatembea kwa muda mfupi. Wale walinzi wakasema, tuliwaambia huyu atakufa, na wale manesi wa mapokezi. Unaona sasa mmefika wapi? Mbona mmerudia njiani? Yule nesi akashuka akaruka kule mbele, akashuka afungua mlango akaruka chini. Hajafa. Akakimbilia pale mapokezi, akachukua faili, akaingia. Tukarudi Muhimbili. Tulipofika Muhimbili, haikuwa kawaida kwa mimi kupokelewa kwa namna ile.
Kwa sababu miaka ya zamani yote tunajua sisi wa Tanzania kwamba kama hauna mtu unayemjua hospitali ama hauna connection, hata kuhudumiwa ilikuwa ni kazi sana. Mpaka alipoingia madarakani mtukufu wetu Rais hayati Magufuli, ndio hali ilianza kuwa nzuri tena, sasa watu wakawa na heshima. Lakini zamani ilikuwa hospitali utibiwe haraka, wewe unaweza ukafa pale watu wanakuangalia.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, nimekuacha kwa muda mrefu uendelee kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu Apostle Zizi ambavyo ameweza kutuelezea. Umeona safari yake ya utumishi, na nikwambie tu kwamba hiki anachokielezea ni sehemu ya kwanza ya ushuhuda wake katika maisha yake na katika mambo mengi ambayo ameyafanya. Bado anazo shuhuda nyingi, bado ana mambo mengi ambayo atatugusia baadaye kuhusu alivyokuwa tapeli, amepiga madawa, amesupply madawa, sio madawa haya, madawa muhimu, yale yanayofanya watu wanaingia kwenye uraibu na masuala kama hayo. Lakini pia alikuwa ni mpigaji. Yani unaona manabii wa mchongo na mitume wa mchongo, yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanasuka mpango wa namna gani injili ihubiriwe hivi, wapate vitu, wapate nini. Kuna mambo mengi sana ambayo yapo. Kwa hiyo nikupe tu muda ambao uweze kumsikiliza, lakini tumeishia pale ambapo yeye sasa daktari yule agent wa kuzimu, ambapo aliwaambia jamani, tangazeni nyumbani kwao kwamba huyu mtu amekufa, sio kwamba ataishi wala hali yake ni mbaya, ameshafariki, maana ana nusu saa tu, baada ya hiyo nusu saa atafariki. Kwa hiyo amemweka kwenye kitanda ambacho hakina godoro, lipo bati tupu tu liko pale. Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea baada ya hapo ndivyo vitu ambavyo anatuambia mpaka tutaishia kwenye sehemu hii ya kwanza, yani hii season ya kwanza tutaishia ambapo amepata utumishi, ambapo ameokoka. Na baada ya hapo nitakuwa na maswali mawili matatu kuhusiana na yeye, alafu wakati mwingine tena tutaanza kuendelea na ile season ya pili ambayo ya utumishi wake. Na katika kabla hajawa mtumishi na Mungu kumuita, yapo mambo ambayo aliyafanya na yenyewe pia anayajutia. Kwa hiyo tuendelee naye, na baadaye pia nitakuwa na maswali mawili matatu kwa ajili yake, kwa nini ameitwa na vipi ambavyo Kristo amemuita na mambo kadha wa kadha ambayo kwenye huduma yake yapo. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Pasco Kadushi PK Shalom, na hii ni Promover TV. Karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Basi tukawa tumefika hospitali ya Muhimbili, na kwa kweli pale Muhimbili kabla ya hapo ilikuwa sio rahisi sana mtu kupokelewa kwa haraka na kuhudumiwa. Enzi hizo kama huna connection ilikuwa ni ngumu. Lakini nilipofika pale, cha ajabu nikapokelewa na kupelekwa emergency ya VIP. Nikashangaa hata mimi mwenyewe. Alafu kukawa na madaktari 12 waliokuja kunipokea na kunishughulikia kwa haraka mno. Yaani kwangu naona ni kitu cha ajabu kwa sababu hii kitu ilikuwa hamna kwetu miaka ya nyuma. Yaani hospitali uhudumiwe kwa haraka hivi ilikuwa ni ngumu, isipokuwa tu wakati wa Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli. Hapo ndio kidogo ilikuwa yale ilirudi kuwa sawa. Yaani watu walikuwa wanaheshimu kazi, walikuwa na upendo makazini huko, walikuwa na lugha nzuri sana, na hospitali pia ulikuwa unahudumiwa kwa haraka.
Ilikuwaje mpaka ukapokelewa na hao madaktari na wauguzi wote hao?
Na hicho ndio ambacho nataka nielezee. Kwa wakati huo nilishangaa kidogo. Kwa nini mimi nipokelewe kwa hivyo? Mimi ni nani na tena nikapelekwa VIP? Hiyo wakati nilikuwa sijajua. Nilijiuliza nikakosa majibu. Lakini kumbe mwanadamu unapofanya upatanisho na Yesu Kristo, unapotengeneza na Yesu Kristo, anarudisha kibali, anakubadilisha na unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi nilipoingia katika hospitali nilitoka kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu tayari nilishatengeneza na Mungu. Niliomba rehema, nilimuita Yesu na aliniitika.
Akaniponya kama ilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15, ambao mimi nilikuwa siujui hapo kabla, isipokuwa pale ambapo nilisikia wakati kuna mhubiri anahubiri nyuma ya ile hospitali, na akasema niite wakati wa mateso nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hiyo kumbe unapomuita Bwana kwa uaminifu anasikia. Na kutokea pale hospitali nilikuwa nimeshaweka agano na Yesu Kristo kwamba ikiwa nitapona katika ugonjwa huu nitakutumikia. Sasa unapoweka agano lolote, hata unapoweka sahihi kwenye mkataba wa nyumba, mara utakapoweka sahihi mkataba unaanza mara moja, si ndio? Hata kazi ukiweka sahihi maana yake kwamba mkataba umeanza mara moja. Kwa hiyo kwa sababu niliweka mkataba na Yesu Kristo kwamba nikipona hapa nitakutumikia, mkataba wangu wa kazi ya Bwana ulianza mara moja mahali hapo. Kwa hiyo nilitoka kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kupokelewa kama VIP kwenye hospitali ya Muhimbili na kupelekwa kwenye emergency ya VIP na kusaidiwa na madaktari 12 pasipo na sababu ya msingi yeyote ya kimwili ama na umuhimu wowote ambao mimi nilikuwa nao wakati huo, ni kwamba ni kwa sababu ya kwamba tayari nilikuwa mtumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hata sasa hivi nikienda hospitali tena napokelewa kwa heshima kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo heshima yangu ilianza kuletwa wakati ule pale nilipokubali kumtumikia Bwana. Na hiyo ndio sababu kwa nini nilipokelewa kama VIP pale hospitali ya Muhimbili. Na kwa kweli wakanichukua huku wananiweka maji, huku wananiweka damu muda huo huo. Na unajua damu mara nyingine wanaambia nenda kwanza katafute ndugu zako wapime damu kwanza, wachangie damu. Lakini mimi nilianza kwanza kuwekwa damu ya dharura kabla haijaitishwa damu ya ndugu zangu kwenda kuchangia ili irudishwe kwenye benki ya damu. Unaona kwamba ni neema ya Bwana tu ndio ilikuwa inatenda wakati huo. Vinginevyo wangesema ndugu atoe damu, nikapimwe kwanza, ndio wakishaiweka kule, wakishai deposit kule, ndio na sisi tuweze kupewa, hata kama ilikuwa sio grupu ile. Kwa hivyo nikahudumiwa hivyo, huku ameniweka maji, huku damu, huku zile vitu anaekaeka kifuani hapo, huku oxygen, na kupelekwa theater dakika hiyo hiyo. Tulipofika theater wakafanya fanya mambo yao pale, daktari wa dawa ya usingizi akaja, akaambiwa, maanake alikuwa hayupo, ishakuwa usiku, alipigiwa simu na nilikuwa nasikia, wakamuita. Unajua wale madaktari wa emergency wengi wanaishi pale ndani, wana nyumba pale ndani. Akaja, alipokuja, lakini cha ajabu sasa sijajua hiyo kitaalamu, maana mimi nimesomea first aid, sijazama sana huko ndani, kwa labda kwa wataalamu wanaotuangalia hapa. Nilimsikia daktari akisema kwamba mbona hao watoto wanaonekana kama wazima bado, wakawa wanaonekana kama ile mimba yani bado ni nzima, yani kuna uhai ndani yake. Lakini nilikuwa na hali mbaya. Kwa hivyo mimi nikamwambia daktari, mimi naomba tu hata kama wamekufa, nisaidieni tu mimi kupona, watoto nitapata tu wengine. Kwa hiyo daktari wa usingizi akawa amekuja pale, akasema lakini inabidi waitwe ndugu zake waje, aje apige sahihi ili afanye nini, atukubaliwe kufanya operation. Mimi nikamwambia mimi nitapiga sahihi mwenyewe.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii.
kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 7666 37238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.